Habari gani mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KeU TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ametumia mtandao wa Twitter kwa kuposti kuchapisha video hapo ambayo ina dakika 3 na sekunde 14 ikimuonesha hakimu wa mahakama ya Kenya akiwa anaendesha kesi na huku akiendesha kesi huku akisikiliza pande zote mbili, ambapo upande wa mshtakiwa hakuweza kufika mahakamani na ndivyo kesi haikuweza kuendelea. Lakini pia amesema kwamba anabidi awekwe absent na sio akamatwe mtuhumiwa kwa sababu hajafika mahakamani. Lakini John Heche naye ameamua kutumia mtandao wa Twitter kuchapisha waraka mrefu kuhusiana na mahakama zinavyokuwa zinatenda haki na wajibu wa kutenda haki. Na nukuu hichi ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter, na nukuu: huwezi kutumia mahakama kwenye nchi nyingine kutesa watu. Hapa ndipo tunapotaka kwenda. Inakuwaje mtu anakaa ndani kituo cha polisi siku 50 au 40, unapeleka habeas corpus mahakamani badala ya kuwa treated kwa uharaka kuokoa haki ya mtu. Tena serikali wanaiomba mahakama wiki nzima, wakati wao ndio wanamshikilia mtu. Mahakama hiyo hiyo inawapa serikali wanachoomba. Nani wa kutetea huyu mtu aliyekuwa anategemea mahakama kupata haki yake? Ni aibu kubwa mno kwa nchi na matukio ni mengi mno. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche katika mtandao wa Twitter. Kama ilivyo ada yetu, nasoma katika sehemu ya comment section, maoni yamekuwa mengi kweli kweli, lakini kiufupi nataka nichambue kwamba John Heche anasema kwa nchi ambazo zimeendelea huwezi kuona zikitumia mahakama kwa ajili ya kunyanyasa watu wengine, na akaendelea hapo hapo anasema huwezi kuona kwa nchi ambazo zimeendelea mtu anawekwa ndani au mahabusu siku 50 au 40 bila kupelekwa mahakamani. Una maoni gani kwa hichi ambacho John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio Creative Victor, wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Lakini katika sehemu ya comment section, wa kwanza anaitwa Lala anasema kesi kwetu ni feki, mahakama yetu ni feki, majaji wetu ni feki, sudden ndio maana mambo mwambe yanatokea. Lakini Easter Mark anasema mahakama haziwezi kuwa huru ikiwa watu waovu ndio wenye nguvu na maamuzi ya mwisho. Lakini Kante Kite anasema kwani nyie bado mna imani na hiyo mihimili mitatu? Chukueni hatua thabiti na muache kuongelea kila kitu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jina langu Didi wa KeU TV. Tena wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.